السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, inna min maqasidi shari'ati al-islamiyya tamayuzaha an ghayriha, miongoni mwa makusudio ya sheria ya Kiislamu ni kujitofautisha au kutofautiana na sheria nyingine. Watamayuza almuslimin min ghairihim, na kuwatofautisha Waislamu na wengine wasiokuwa Waislamu. Ndio maana sheria ya Uislamu imekuja kukataza atashabbuhi bilkafirin washayatin, Waislamu kutojifananisha na makafiri, kadhalika kutojifananisha na mashaitani, kama ilivyokuja sheria kuwaharamishia na kuwakataza Waislamu kujifananisha na wanyama. Na hili la kujifananisha na wanyama ndiyo maudhui yetu ambayo tutaizungumza katika khutba yetu ya leo biidhnillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala rafa'a sha'na al-insan, Allah ta'ala amenyanyua heshima ya mtu tofauti na wanyama. Ndio maana utaona ndani ya Qur'an Allah anawafananisha si mara moja makafiri, anawafananisha na wanyama kwa sababu ya kukadhibisha maandiko ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo hanalo Muislamu jambo hilo. Yaqul Allah ta'ala, mathalu alladhina humilu at-taurah, mfano wa wale ambao wamepewa Taurat, thumma lam yahmiluha, kisha wasifanyie kazi, ay lam ya'malu bima fiha, kamathali al-himari yahmilu asfara, ni sawa na punda ambaye amebeba vitabu vikubwa vikubwa lakini hajui thamani yake. Bisa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llah, ni mfano mbaya sana huu kwa watu ambaye wamekadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Anamtaja mbwa, anamtaja punda, lakini anawataja Mayahudi kwa sababu wamekhalifu maandiko waliowajibishiwa kuyafuata ndani ya vitabu vyao. Kadhalika mfano wa mbwa akapigiwa kafiri. Yaqulu Allahu ta'ala, walladhina kafaru yatamatta'un wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum, na wale waliokufuru wanastarehe na wanakula kama wanavyokula wanyama, hawana kanuni. Wan-naru mathwan lahum, na moto ndiyo makazi yao. Utaona anawataja makafiri. Sasa hapa anawatajia habari ya wanyama, wanafanana na wanyama, achilia mbwa tu, achilia punda na wanyama wengine pia. Lakini Muislamu Allah subhanahu wa ta'ala amenyanyua kadri yake, walaqad karramna bani adam, na kwa hakika tumewatukuza wanadamu, tumewanyanyua daraja yao tofauti na wanyama. Ndio maana al-Imam San'ani rahimahullahu ta'ala katika moja ya maneno yake wakati asherehesha baadhi ya hadithi katika Subul Salam akasema, waqad naha sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza anitashabbuhi bil hayawanat, kujifananisha na wanyama. Kwa hiyo utaona maandiko ya Qur'an kadhalika maandiko ya Sunna yamekuja kukataza jambo hili. Na atashabbuh ni takallufu al-insan, ni mtu kujikalifisha mushabahata ghairi, kujifananisha na mwingine, fi kulli ma yattasifu bihi ghairuhu, katika sifa zote ambazo anasifikana huyo mwingine au baadhi ya sifa zake. Ukajilazimisha kujifananisha na mwingine kwa sifa zote alizonazo au baadhi yake, ndio atashabuh tunaizungumza. Akakusudia mtu kujifananisha na fulani. Kadhalika yanatajwa ni mambo ya nje, si mambo ya ndani, kama vile mtu kuzungumza, kama vile mtu kutembea, mfano wa vitu kama hivyo ndio ambavyo tunavyokusudia. Na jambo hili lina kawaid wanawachuoni wanazitaja. Alqaidatu alula, kanuni ya kwanza ni kullu mushabahatin lilhayawan fi khasaisi wa sifatihi makruhatun ala alumum. Kwa ujumla sifa zote wanazosifikana nazo wanyama, wanazohusika nazo wanyama, ni karaha, ni haram kujifananisha nazo zote kwa ujumla wake. Jambo lolote lile ambalo anasifika nalo mnyama miongoni mwa wanyama, ni haramu mtu kujifananisha nalo jambo hilo. Al-Imam Abdurrauf Al-Munawi wakati anaisherehesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema i'tadilu fi sujud, fanyeni usawa katika kusujudu, viungo vyote saba vipate mahala mwake. Ndio maana ya al-i'tidal fi sujud. Wala yabsutu ahadukum, na wala asitandike asinyooshe mmoja wenu dhira'aihi, mikono yake, imbisata alkalbi, kama anavonyoosha mbwa, kunyoosha kwa mbwa. Kwa maana dhiraa zake azitenganishe na mbavu zake na asizitandike chini. Katika maelezo ya hadithi hii akasema wa fihi imaun, kuna katika hadithi hii ishara ila nahi an at-tashabbuh bil hayawanat al-khasisa fi al-akhlaq, katazo la kutojifananisha na wanyama walioduni katika maadili yao, wasifat, na sifa zao, kujifananisha na sifa zao, wa hayati alqu'ud, na namna ya kukaa, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Si hili tu lililotajwa la kutandika mikono, lakini haifai kujifananisha nao katika sifa yao yoyote. Haifai mtu kufanana na mbwa katika kubweka, haifai kufanana na mbwa katika sala, katika kutandika mikono yake, haifai kujifananisha na mbwa katika hali yoyote. Akaitaja kwamba kwa sababu sifa hii anasifikana nayo mbwa, si hii tu iliyotajwa, kwa sababu kuna alqiyasul aulawi ambayo al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameitolea maelezo kwamba inaweza likakatazwa jambo fulani kwa mnyama likatajwa, haimaanishi kwamba zile sifa zisizotajwa zinafaa kumwiga, la, bali zitakatazwa na zile ambazo hazijatajwa, kwa sababu ni mlango wa kuiendea ile ambayo imetajwa. Na katika kiasi kilicho bora kwamba ikiwa mwanadamu amekatazwa kujifananisha na baadhi ya watu wanadamu wengine kwa tabia zao mbaya, je, kujifananisha na mnyama ambaye yuko duni kuliko mwanadamu yule mwenye tabia mbaya? Tumekatazwa kujifananisha na makafiri, je, kujifananisha na mnyama?
Haifai zaidi kuliko hivyo. Kaida ya kwanza, sifa yoyote anayosifikana nayo, anayohusika nayo mnyama, mwanadamu hatakiwi kumuiga sifa hiyo. Yaqulu Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala, al-umuru allati hiya min khasa'is al-bahaim, mambo ambayo wanahusika nayo wanyama, la yajuzu liladami atashabbuhu biha, haifai kwa mwanadamu kujifananisha nayo, kumuiga. Haifai mwanadamu kuiga sifa hizo, kuwaiga wanyama katika sifa hizo. Alqaida thania, qaida ya pili, mata taammada al-insanu mumathalata al-hayawan, wakati wowote mtu atakapokusudia kujifananisha na wanyama, wa taghyira khalqillah, na kubadilisha maumbile aliyomuumbia nayo Allah, faqad dakhala fi fasadi alfitra, atakuwa ameingilia katika kuyaharibu maumbile, wa sharia, na katika kuvunja sheria. Wa hadha muharram. Kwenye Qur'an mara ngapi imekuja? Haifai mtu kubadilisha maumbile aliyomuumbia Allah subhanahu wa ta'ala. Na chini ya kaida hii akataja maneno Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala mpaka akasema, fayahrumu ala al-insan an yatashabbaha bil hayawan bitaqlidi sifatihi al-khassati bih, haifai kwa mtu kumuiga mnyama kwa sifa ambayo anahusika nayo, kanahiqil himar, kama vile kulia mlio wa punda, wanabahil kalb, na kubweka kama anavyobweka mbwa, wa ghairiha, na sifa nyingine, kwa sababu Allah anasema walaqad karramna bani adam, na kwa hakika tumemtukuza mwanadamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، ndugu zangu Waislam, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema katika maneno yaliyonukuliwa katika Majmuu al-Fatawa, Allahu ja'ala al-insana mukhalifan bilhaqiqati lilhayawan, hakika hasa Allah subhanahu wa ta'ala amemtofautisha mtu na wanyama. Waja'ala kamalahu wa salahahu, na akajalia ukamilifu wake mtu na uzuri wake, fil umuri allati tunasibu, katika mambo ambayo yanalingana naye. Wa hiya jami'an la yumathilu fiha alhayawan, na katika tabia zote hizo hakuna hata moja mwanadamu anafanana na wanyama. Fa in ta'ammada mumathalata alhayawan, atakapokusudia sasa kujifananisha na wanyama, wa taghyira khalqillah, na kubadilisha maumbile aliyomuumbia Allah, faqad dakhala fi fasadi alfitra wash-sharia wa dhalika muharramun, atakuwa ameingilia kuharibu maumbile aliyoumbiwa, kuvunja sheria. Na jambo la mtu kuharibu maumbile aliyoumbiwa na Allah na kuvunja sheria, jambo hilo ni jambo lenye kuharamishwa, halifai. Na kuna mifano ya nusus katika sunna zimekuja kutaja baadhi ya mambo hayafai. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza suala la mtu kukaa al-iqaa, akaweka makalio yake chini, akanyanyua miguu yake, miundi yake, na akaweka mikono yake chini. Iqaa ile ya kalb, tofauti na iqaa inayokaliwa baina sajidatain, mtu akanyanyua miguu akakalia visigino vyake juu ya visigino vyake. Ile inafaa hapo tu katika swala baina ya sijida mbili, tofauti na iqaa hii ambayo imethibiti katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambaye anataja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mambo matatu. Wanahani khalili sallallahu alayhi wasallam an thalathin, na amenikataza mimi kipenzi changu Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matatu. Nahani an nuqratin ka nuqrati dik, kudonoa donoa kama jogoo, wa iqa'in ka iqa'il kalbi, na kukaa iqa'a kama vile iqa'a ya mbwa. Ikatajwa sasa kwamba haifai kukaa iqa'a kama vile iqa'a ya mbwa. Na ndio maana watu walivyomuuliza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ile iqa'a ya kukaa juu ya visigino, iqa'a ile akina Taus walimuuliza vipi kukaa hiki kikao cha iqa'a, akakalia mtu juu ya visigino vyake, akawaambia hiya sunna, hii ni sunna. Kwa hiyo iqa'a ile ni sunna, na iqa'a hii imekatazwa kwamba jambo hilo halifai. Kadhalika ikakataza aliftirash, kutandika mtu mikono yake, dhiraa zake, kama nilivyotangulia kutaja, kama vile anavyoitandika mbwa, katika hadithi ya Anas ambaye anasema i'tadilu fi sujud, fanyeni usawa katika sijida, wala yabsutu ahadukum, na wala asinyooshe mmoja wenu dhiraaihi, mikono yake, imbisata alkalb, kama vile anavonyoosha mbwa. Kadhalika katika mambo yaliyokatazwa ya kujifananisha na wanyama ni mtu kudonoa donoa kama anavyodonoa ghurab, kunguru. Na nukra inayoelezwa hapa ni al-isra'u fiha biduni tumanina, ni mtu kufanya haraka haraka, kurukuu, kuinamisha kichwa chake na kunyanyua, anaposujudu kuinamisha kichwa chake na kunyanyua haraka haraka, kama vile anavyofanya kunguru au ndege wengine wanavyofanya. Al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala anasema naqrul ghurab, kudonoa kwa kunguru, hiya alla yatamakkana min as-sujudi wala yatma'inna fihi, ni mtu kutotulizana katika sijda, bali yamassu anfa, anagusisha pua yake, wajabahatahu, na anagusisha paji lake la uso, ala ardha, katika ardhi, thumma yarfa'uhu kanaqrati at-ta'ir, kisha analinyanyua kama vile anavodonoa donoa ndege haraka haraka. Jambo hili likakatazwa kwa sababu tumaanina, bali hili sio kwamba ni karaha tu, ni haram, sababu tumaanina ni nguzo katika nguzo za swala. Kwa hiyo mtu anakuwa amevunja nguzo na swala yake imebatilika. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza al-itan ka itani al-ba'ir, mtu kujitengea sehemu ya kuswali msikitini, ikawa akiingia msikitini hakuna sehemu yoyote ambayo yeye anaswali rakaa mbili zake isipokuwa hapo tu ndo anaposwali. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza, mtu kujitengenezea makazi, kujitengea sehemu katika msikiti kiasi ambacho akimkuta mtu mwingine anakasirika, bali wengine wanawatoa. Akamtoa mtu mahali pake akakaa yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndio mwenyewe mahali pale. Katika hadithi ya Abdurrahman bin Shibl radhiyallahu anhu, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an naqrati al-ghurab, akataja baadhi ya mambo, kadhalika akataja wa an yuwattina al-makana kaitani al-ba'ir, na amekataza mtu kujitengea sehemu katika msikiti kama vile anavyotenga sehemu ngamia, kwamba hana mahali pa kufikia isipokuwa hapo tu, ataenda mizunguko yake, akirudi anafikia mahali hapo tu. Haitakiwi kwa mwanadamu kufanya hivyo. Haya yote haya wanatajwa baadhi ya wanyama katika sifa zao walizonazo, na Muislamu anakatazwa nazo. Kadhalika imekatazwa mtu kuporomoka kwenda katika sijida kwa kutanguliza magoti kama mnyama. Anatakiwa mtu atangulize mikono. Idha sajada ahadukum fala yabruku kama yabruku al-ba'iru waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi. Hadithi iliyo katika Sunan Abi Daud, atangulize mikono yake kabla ya magoti yake. Ibn Umar imepokewa kwamba yeye alikuwa anaweka mikono yake kabla ya magoti yake, kama alivyotaja al-Imam al-Bukhari ta'liqan.
Kadhalika al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala anasema adraktu an-nas, nimewadiriki watu mimi, yadhauna aydiyahum qabla rukabihim, wanaweka mikono yao kabla ya magoti yao, wanatanguliza katika sijda. Pamoja suala hili la khilafu ambayo inafahamika kwa maulama, kadhalika katika talabatul ilmi inajulikana khilafu ya jambo hili. Kadhalika amekataza aliltifat kaltifati thalab, kugeuka geuka mtu ndani ya swala kama anavyogeuka mbweha. Na alipouliza Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-'abd, huko ni kubokora, kupora kuna sheitani anapora swala ya mtu ikapungua ujira mpaka mtu akimaliza. Na la kugeuka ni kugeuza shingo yake mtu, si ile kwamba mtu anaweza kugeuza macho yake pembeni huku na huku, la, hilo aliingii katika katazo, kwa sababu lilikuwa linapatikana katika baadhi ya wakati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalhadhu fi salatihi yaminan wa shimala, anatizama katika swala yake kulia na kushoto, wala yalwi unuqahu khalfa dhahri, lakini hapindi shingo yake nyuma ya mgongo wake akatazama nyuma, alikuwa hafanyi hivyo. Kama vile ilivyokuja mtu anapopata tashwishi ya sheitani katika swala akageuza uso wake kidogo pembeni, akapuliza mara tatu na kusoma isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, na kupuliza mara tatu upande wa kulia na kushoto, katika ile hadithi ya Uthman bin Abil As radhiyallahu anhu. Kwa hiyo mtu anaweza kugeuza uso wake kulia kidogo na kushoto macho yake, akavivia mara tatu mpulizo wenye mate kwa mbali, na akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tofauti na kugeuza shingo ndilo ambalo linakusudiwa hapa. Kadhalika katika mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza, si ndani ya swala, lakini ameyakataza ya kujifananisha na mnyama, ni annahyu anil audi fil hiba, mtu kuirudia zawadi aliyokwishaitoa akataka arudishiwe, bali hata kununua sinunue, haiacha shatoa. Na jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inda al-Bukhari anasema al-aidu fi hibati, mwenye kuirudia zawadi yake ambayo ameitoa hiba, kal kalbi yarji'u fi qai'i, ni sawa na mbwa anayerejea matapishi yake. Kwanza ni mbwa na amerejea matapishi, si kwamba amekwenda kwenye kula chakula kizuri, basi ni mbwa. Mpigiwa mfano wa mnyama mbaya kabisa katika tabia. Kadhalika anakirudia kitu kibaya ambacho ni matapishi. Katika hili Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fath al-Bari anasema ay la yanbaghi lana ma'shara al-mu'minin, haipasi kwetu sisi Waislam an nattasifa bisifatin dhamima, kusifika na sifa yoyote ile mbaya, yushabihuna fiha akhassul hayawanat, atafanana na sisi katika sifa hiyo wanyama waliokuwa duni katika maadili, fi akhasi ahwaliha, katika hali zao zilizokuwa mbaya kabisa. Sifa yoyote ambayo anasifika nayo mnyama aliyekuwa duni katika maadili, haifai Muislamu kupambika na kusifika na sifa hiyo. Kadhalik tumekatazwa kunyanyua mikono ndani ya sala wakati wa kutoa salamu, na hili lilipatikana kwa masahaba katika hadithi ya Jabir bin Samura radhiyallahu anhu anasema kunna idha sallaina ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam qulna biaidina assalamu alaykum wa rahmatullah, alafu akawa anaashiria mikono yake upande wa kulia na upande wa kushoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia alama tumiuna biaidikum, kwa nini mnaashiria mikono yenu? Kaannaha adhnabu khailin shumsin, inasomwa kwa sukuni ya mimu na dhammi ya mimu kama anavyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kwa nini mnanyanyua mikono yenu kana kwamba vile mikia ya farasi wasiyetulizana ambaye ana idhtirab? Inma yakfi ahadukum an yad'a yadahu ala fakhidhi, inatosheleza mmoja wenu aweke mikono yake katika mapaja yake. Thumma yusallimu ala akhihi man ala yaminihi wa shimali, amsalimie ndugu yake aliye kushoto na kulia. Kwa hiyo mtu kunyanyua mikono ndani ya swala, mpaka sasa watu wanafanya jambo hilo. Tumekatazwa kujifananisha na farasi. Utaona kwamba kuna wanyama tumekatazwa kujifananisha nao kwa sababu ya nafasi ya mwanadamu alionayo. Kwa hiyo si busara kwa mwanadamu kujifananisha na wanyama Na sifa ya mwisho nitakayoitaja ni atashadduqi fil kalami katakhalluli albaqara, ni mtu kuzungumza kwa kujikalifisha pembeni mwa midomo yake, akawa akiongea anabinua midomo, kujifanya kwamba mtu fasaha sana, kama vile anavyokula ng'ombe, ona midomo yake inavyobetuka. Na kuna watu wakizungumza hujifanya kuzungumza kwa kujivuna na kujidai, kama vile anavyotafuna tafuna ng'ombe. Amekatazwa mtu kuzungumza namna hiyo. Hata katika usomaji wa Qur'ani utakuta wanataja katika wale maqurra, wanataja katika sifa ambazo mtu atakiwi kuwa nazo, kusoma kwa upembe upembe hivi katika midomo yake. Yeye ana midomo imekaa sawa sawa, anaweza kusoma midomo yake ukimuona kama alivyo hivi akitulizana, akataka kusoma kwa mbwembwe nyingi akawa anaibinua midomo yake. Jambo hilo pia limekatazwa, si mtu katika mazungumzo yake ya kawaida, wala katika mawaidha, wala katika usomaji wa Qur'ani, jambo hilo limekatazwa. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah azza wa jalla yubghidhu al-baligha min ar-rijal, anamchukia mtu ambaye anabinua midomo yake kwa ufasaha. Alladhi yatakhallalu bilisani, ambaye anazungusha zungusha ulimi wake, takhallul albaqarati bilisaniha, kama anavyozungusha ulimi wake ng'ombe, kama ng'ombe anavyozungusha ulimi wake. Hizi ni baadhi ya sifat ambazo tumekatazwa kujifananisha na wanyama, lakini kwa ujumla kawaid kwamba sifa yoyote anayosifika nayo mnyama hatakiwi sisi kusifika nayo. أسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه.